Tii maagizo ambayo Mungu anakuagiza. Lakini Mungu ametupa somo jingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa somo linasema usiogope. Usiogope. Kipindi wana wa Israeli Mungu alipoachilia kibali kutoka Misri katika nyumba ya utumwa, Mungu aliwatoa kwa hukumu kubwa na kwa ushindi mkuu kutoka katika nyumba ya Farao katika nchi ya Misri. Wakati walipokuwa wanaelekea ili waweze kuvuka sasa katika bahari ya Shamu, walipogeuka nyuma yao wakamwona Farao na jeshi lake akiwafuatilia. Wana wa Israeli wakaogopa sana, na mpaka wakatamani kwamba heri wangebaki kule kuliko kufa jangwani. Lakini Musa ambaye alikuwa kiongozi wa safari yao akawaambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hata Mungu alisema, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anataka aseme nasi leo. Tusome kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, utaanzia mstari wa 10 mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 10, Kutoka sura ya 14, tunaanzia mstari wa 10, tutasoma mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli walipoangalia nyuma na kuona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na farasi yake wake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikawa katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia. Hawa usiku Tarudia. Hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani wakipita kwenye nchi kavu ndani ya bahari, huku maji yakiwa ukiwa kwao, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuata, wakaingia ndani kati ya bahari. Farasi wote wa Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akawakwamisha magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa shida. Na Wamisri wakasema, na tuwakimbilie Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi wao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakajaribu kuyakimbilia maji, yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni hata upande wao wa kulia na upande wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwapigania wana wa Israeli akawavusha katika bahari ya Shamu. Lakini walipokuwa katika safarini, wanamwona Farao na jeshi lake, wana wa Israeli wakaanza kuogopa. Wana wa Israeli waliogopa, hawakujua ya kwamba Mungu aliyewatoa kule Misri kwa ushindi mkuu sana ndiye aliyekuwa pamoja nao katika safari yao. Kama wangekuwa wanamwamini Mungu na kumcha Mungu, wasingemwogopa Farao na jeshi lake. Wangejua kwamba Mungu ambaye alitoa kwa hukumu kubwa kwa kuua wazaliwa wa kwanza wa viumbe vyote Misri, ndiye aliyetuachilia tuweze kutoka sisi Misri, na ndiye huyu ambaye yuko pamoja nasi katika safari yetu. Wangemwamini Mungu kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka yote, na ya kwamba hakuna atakayesimama tena mbele yetu. Farao amekwisha kushindwa, na ndio maana akatupa ruhusa. Lakini Musa ambaye alikuwa anajua ya kwamba Mungu ambaye ni Mungu aliyewatoa kule Misri kwa ushindi mkuu, na ndio maana aliwaambia wasiogope, aliwaambia wasimame tu, waweze kuona wokovu ambao Mungu amewachilia kwao, waweze, ambaye Bwana atawapigania nao watanyamaza kimya, kwa maana hawatalalamika tena. Na ndio maana alimwambia Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana Mungu alikuwa amekusudia kuwavusha wana wa Israeli. Tunaiona kazi kubwa ambayo Mungu aliifanya kwa taifa la Israeli. Aliwavusha, alifanya kazi kubwa ya kipekee. Farao na majeshi yake, haijalishi walikuwa wanawafuatilia taifa la Israeli, akitaka kuzuia ili kwamba wana wa Israeli wasiweze kuvuka, lakini Mungu kwa uwezo wake alikuwa amekusudia kuwatoa watu wake, kuwakomboa, na ndio alikuwa amekusudia kuwavusha katika bahari ya Shamu, na Mungu mpaka akatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia leo, siku ya leo, uendelee mbele, usiogope. Ni Farao yupi ambaye wewe unamuona? Ni jeshi gani ambalo wewe unaliona? Ni nini ambacho kinakufanya sasa Mungu ameshakutoa utumwani kwa shetani na uko ndani ya wokovu na uko ndani ya utumishi? Ni kitu gani ambacho unaona? Ni Farao yupi ambaye unamuona kwenye maisha yako ambaye mpaka unatamani kwamba ni aheri nirudi hata kule nilikokuwa?
Unaona heri niendelee kuendelea, nirudi kule kwenye maisha ya utumwani. Utumwani kuna mateso. Israeli walikuwa kwenye utumwa, walikuwa kwenye mateso makubwa sana. Lakini hawakujua jinsi Mungu alivyowatoa na kujua kwamba Mungu aliyekuwa pamoja nao na kwamba ndio katika safari yao ndio kiongozi wao. Wanatamani kurudi, lakini Mungu aliwavusha. Alifanya kazi kubwa akawatoa. Akaivusha ile bahari, akaikausha, akaigawanya maji. Neno la Mungu nasema yalikuwa kichuguu kushoto na kulia, lakini walipita kwa kutembea. Sasa Farao wako ni nani? Ni nini hasa ambacho kinakufanya uweze kutamani kurudi kwenye maisha ambayo sio ya wokovu? Ni nini hasa ambacho kinakufanya utamani kurudi uache kazi yake Mungu? Ni nini kinachokufanya? Farao anaweza ikawa kuna kitu kinainuka ndani hata katika moyo wako mwenyewe. Kuna kitu kinapingana na safari yako. Unaweza ukakuta changamoto kwenye maisha yako. Usigeuka kuiangalia hiyo changamoto uliyo nayo. Manake changamoto kama utaiona ni kubwa, utamwona Mungu ni mdogo, utamwona kwamba Mungu hawezi kukuvusha, utaona kwamba Mungu uliye naye yeye hana nguvu ya kuweza kukutoa mahali hapo. Hautaki kumwangalia Farao nyuma yako. Mungu yule aliyemfunikiza Farao na Mungu aliyeweka safari yao kuwa nzito na magurudumu yao yalikuwa mazito, safari yao akaiwekea uzito ili wasiweze kuwapata wana wa Israeli. Ni Mungu yule yule ambaye yuko pamoja na wewe. Ni Mungu yule huyo anayesema endelea mbele. Farao anaweza akainuka kwenye ndoa yako. Ile roho iliyoko ndani ya mme wako ndio Farao, ikawa ndio kizuizi cha kukuzuia wewe kuendelea mbele na wokovu. Ukawa unatamani ya heri niache wokovu, ni ya heri niache kumtumikia Mungu. Farao unaweza ukaona maisha yana changamoto sana, ukaona ya kwamba niache tu, bora niache hata wokovu, ukasababisha ukaacha hata ibada, ikasababisha ukaacha kuendelea na safari. Lakini Mungu ambaye Mungu anajua mioyo yetu, usiangalie nyuma, usiangalie kilichoinuka kwenye maisha yako, usiangalie hayo maisha, usiangalie hizo changamoto. Mungu aliyewavusha taifa la Israeli akaikausha bahari, ataondoa changamoto kwenye maisha yako ili Bwana aweze kujitwalia utukufu. Kuna mengine unayapitia, lakini ni kwa kusudi, ili kwamba Mungu atakapoenda kutenda, hata wakati ulipokuwa unapita kwenye yale magumu, hata majirani zako waliokuwa unaona kwamba umepita kwenye changamoto, wakikuona unang'aa, wakikuona unaendelea na wokovu, wakikuona unaendelea katika kumtumikia Mungu, waseme hakika yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayewashindia watu wake, ili uweze kuwa wewe mfano wa kuwaingiza watu wengine ndani ya Bwana. Usikate tamaa, amini tu, mche Mungu upate kumwamini Mungu ndio anayeweza. Hizo vurugu unazoziona kwenye maisha yako, hizo ni vitisho tu. Usigeuka kumwangalia Farao, usiangalie majeshi ya Farao. Mungu aliyafunikiza, wakazama ndani ya vilindi vya maji kama risasi. Walianza kuwakimbilia wana wa Israeli. Bwana wao anawapigania na sisi tuende, lakini hawakuweza kuwapata. Hebu tambua, Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye uweza wote, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa nini wewe unaangalia hilo lilo nalo? Mbona unageuka nyuma? Usigeuke nyuma, endelea mbele. Endelea mbele katika wokovu. Wokovu tuliopewa ni wa thamani sana. Hakuna kitu kingine cha kuweza kufananisha na wokovu tuliopewa. Hizo changamoto unazoziona hazifai kitu. Kwa Mungu si kitu. Mungu anakuangalia. Je, katika hizo changamoto utaendelea mbele na wokovu? Katika hayo majaribu unayopitia Mengine Mungu ameyaruhusu tu, anataka akung'alishe wewe, ili kwamba yeye Mungu ajitwalie utukufu, ili uweze kuiona kazi ya Mungu, uone uweza wa Mungu. Usihuzunike moyoni mwako. Hayo unayoyapitia yana sababu. Mungu anataka akuvushe. Ataikausha bahari, utavuka. Utavuka salama. Malaika yule yule aliyerudisha maji nyuma yakawafunikiza wa Misri na magari yao wakazama, ni yule yule ambaye yuko pamoja nawe kwenye safari yako. Ni yule yule yuko pamoja nawe kwenye utumishi wako. Haijalishi utakosa wa kukutia moyo, mwangalie Mungu atakutia moyo. Yupo Roho Mtakatifu atakutia moyo. Yeye ni Mungu anayeweza. Mungu anakupitisha na ana makusudi na hayo. Wewe usiangalie hicho. Ikiwa mme analeta shida kwenye ndoa, Mungu atafanya mwenyewe, na huyo mme wako atakwenda kumjua Mungu na atamjua Mungu wako. Mungu anachotaka, endelea kukaa ndani ya Bwana, endelea kukaa ndani ya kusudi la Mungu, ndani ya Bwana, kaa naye Mungu, tembea na Mungu. Hiyo sio sababu. Mungu ana kusudi, anakuangalia wewe, ili kwamba utakaposimama na Mungu, ili aweze kumwokoa huyo mwanaume, ili Mungu aweze kumwokoa huyo mwanamke ambaye amesababisha yeye anaanza kukuchokonoa chokonoa aweze kurudi nyuma. Ninakwambia asubuhi ya leo, usirudi nyuma, songa mbele, wala usiogope. Yupo Mungu, yuko upande wako. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni Mungu anayeweza yote. Usimwache Yesu, usiache kazi ya Mungu, endelea mbele. Yupo Mungu anaweza yote, usiogope. Hata katika yale yanayokuja, kanisa, usiogope. Yapo yatakayokuja. Mungu anataka usimame kuanzia sasa. Ukisimama kuanzia sasa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kaa ndani yake Bwana. Ukikaa ndani ya Kristo, yeye Mungu atakupigania, atakutetea, atakushindia. Unamwambia Mungu, wewe Mungu uliyewashindia wana wa Israeli wavusha katika bahari. Haikuwa rahisi kuikausha bahari. Ni nini kilichoko mbele? Ni nini kilichoko nyuma? Nini kinakufanya kugeuka nyuma? Usigeuke nyuma. Huyo Farao Bwana atapigana naye. Hayo majeshi Bwana atapigana nayo. Farao na jeshi lake Bwana atapigana. Vita si yetu, vita ni ya Mungu. Haleluya. Hakuna kuogopa. Hata kama jaribu ni zito kiasi gani, wewe ni mshindi. Utashinda. Na mshangaa Mungu anaendelea kusema habari ya ndoa. Iko shida watu walioko kwenye ndoa. Yule adui aliyepandwa ndani yake, kwa mwanaume, kwa mwanamke. Wewe kama ni baba, wewe kama ni mama, uko mahali hapa, Mungu anakuangalia wewe, anataka usimame wewe, uendelee mbele, ukaa ndani yake Mungu, ili kwamba Mungu amekusudia kumgeuza mwanandoa wako apate kumuona Mungu wako, ya kwamba Mungu anaweza yote. Haijalishi hata kama kuna siri gani ameificha, Mungu anafichua siri. Maana jicho la Mungu liko kila mahali na mtazama mwanadamu. Usiogope, endelea mbele. Mungu ana kazi na wewe. Hata kama utapita katika sehemu ya kukataliwa, familia na ukoo wakakukataa kwa ajili ya kwamba umemgeukia Mungu, kwa ajili ya kwamba umemjua Mungu, usiogope hayo. Usigeuke kuiangalia. Yupo Mungu mwenye uweza wote. Atakuvusha, atakushindia. Mungu anataka upate kumcha yeye. Mjue Mungu, maana yeye Mungu anasema kitabu kile cha Yeremia 32 mstari wa 27, anasema tazama, imeandikwa, anasema hivi: tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna Mungu asiloliweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anachotaka kwetu sisi tukae kwenye mkono wake Ni yeye Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake na kwa kusudi lake. Mungu anachotaka kila anapotuangalia aione sura yake ndani yetu. Atatuvusha katika yale magumu yanayokuja. Atatuvusha katika changamoto zile. Maana ulipookoka ndio ukaona ndio ulitangaza vita. Shetani hakufurahia wewe kuokoka. Lakini atake asitake, lazima tuendelee mbele. Atake asitake, lazima kazi ya Mungu tuendelee. Lazima tuifanye kazi ya Mungu, tukijua ya kwamba yeye Mungu hajawahi kushindwa. Tukiangalia hata kazi aliyoifanya kwa taifa la Israeli ni kazi kubwa sana. Taifa ndo la Israeli ndo wakamwamini Mungu, neno la Mungu linasema wakamcha Mungu. Mwanzo pale walikuwa hawamwamini, ndio maana hata Musa alikuwa akiwaambia hawakumwamini kwa sababu mioyoni mwao walikuwa wamebeba uchungu kulingana na ule utumwa waliotoka nao Misri. Sasa Mungu anatutaka sisi kanisa lake, hebu tuondole uchungu wa changamoto tunazozipitia kwenye moyo wako. Mungu amekusudia kukuvusha. Mungu amekusudia aweze kuikausha hiyo bahari ili akupeleke utukufu hadi utukufu mwingine. Anayetupeleka utukufu hadi utukufu ni Mungu mwenyewe. Moyoni mwako ondoa uchungu. Moyoni mwako ondoa hayo maisha. Moyoni mwako ondoa hizo changamoto. Usiziangalie, muangalie Mungu anayeweza yote. Muangalie Mungu asiyeshindwa. Muangalie Mungu aliyewavusha taifa la Israeli. Muangalie Mungu alikausha bahari wakavuka kwa kutembea kwa miguu. Utavuka. Na kazi ya Mungu tutaifanya. Mtumishi wa Mungu, usiangalie kwamba hakuna anayekutia moyo. Aliyeianzisha kazi ataimaliza. Anasema songa mbele, usiangalie nyuma. Anachokisema ni amini na kweli. Usiogope chochote. Tambua yule uliyembeba ni Mungu anaye mamlaka. Ni swali kwamba tumekaa wapi? Tukae kwake. Sisi tukikaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu, na lolote tutakaloliomba Bwana atatutendea. Kwa tukae ndani yake. Sisi tukikaa peke yetu hatuwezi neno lolote, Bwana anasema. Ila tukikaa ndani yake sisi, Bwana atatupigania, atatushindia, na wala kelele hazitakuwepo. Utaiona shwari kuu kwenye maisha yako. Utaiona amani kuu kwenye maisha yako. Utaufurahia wokovu. Wokovu sio mateso, wokovu ni furaha. Maana tulikokuwa kwenye utumwa, tulikuwa kwenye mateso. Misri ni mateso, utumwani ni mateso. Tuko ndani ya uhuru wa Yesu Kristo. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika utukufu wake. Ni nini cha kutusumbua? Ni nini cha kutuweza kutupa mawazo? Ni nini cha kutusababisha tuogope? Tuliyeketi naye kwenye utukufu wake ni mwenye mamlaka, mwenye uweza wote. Hakuna cha kumwogopa Farao na jeshi lake. Bwana atamwangamiza Farao na jeshi lake. Sisi tunasonga, tunaendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Tusome Yohana 15 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema, mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Tukae ndani yake Yesu Kristo. Tawi haliwezi kuzaa peke yake, na sisi hatuwezi kufanya jambo lolote tusipokaa ndani ya Kristo. Anayetuwezesha kuendelea na wokovu ni yeye mwenyewe. Tujue ya kuwa wokovu ni wa kwake Mungu. Mwenye wadhifa wa wokovu ni yeye mwenyewe. Kwa maana yeye mwenyewe atatushindia, atatuwezesha. Hata kama kuna magumu yanapita katikati yetu, Atatuvusha yeye mwenyewe na atatuwezesha kuzaa na kuongezeka kiroho, hata katika idadi, hata katika maisha yetu. Mungu atatuwezesha yeye mwenyewe, atatuvusha, maana tuko pamoja na yeye mwenye uweza wote. Atatuwezesha kuifanya kazi yake kwa ushindi, maana tuko pamoja na yeye Bwana ambaye ni mwaminifu. Atatuwezesha kuweza kusimama na kumdhihirisha kwa mataifa, na mataifa wapate kumjua yeye, na watamwona Mungu kupitia sisi, maana watamwona Mungu katika mienendo yetu, katika tabia zetu, katika usemi wetu, watamwona Mungu. Na watamwona Mungu. Kwa nini sisi Mungu anatushindia? Ipo siku watakuuliza, mbona wewe siku hizi tunakuona umebadilika? Nimekuwaje? Zamani ulikuwa mkaidi sana, lakini mbona siku hizi umekuwa mnyenyekevu? Utawatambulisha, niwaambie nimemjua Yesu Kristo, niko ndani yake, aliye yeye mwema na mwaminifu, na yeye ni mpole na mimi ni mpole, nimekaa ndani yake Kristo. Kondoo ni wapole kama jinsi yeye alivyo mchungaji. Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Hivyo na sisi ni kumfanania yeye. Wataona hata maisha yako yanabadilika. Hata wakati ulipokuwa unapita kwenye magumu, pengine hata majirani zako walikuona, lakini wataona unabadilika. Ni nini kimesababisha? Ni yeye Mungu amekuvusha. Ni yeye Bwana amekausha bahari. Ni yeye Bwana hao wa Misri nilikuwa naona na waogopa, Bwana amefunikiza na bahari. Wamezama ndani ya vilindi vya maji, nami nimevuka salama. Hivyo ni sababu mojawapo kuu sana ya kuweza kuwaleta mataifa kwa Yesu Kristo. Watamjua Mungu wako. Wala usiogope, usihofu. Yesu Kristo anaondoa hofu. Sisi hatujaumbiwa roho ya woga. Tunao ujasiri kwa Yesu Kristo. Kuwa jasiri na mwenye moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 41 mstari wa 10, anzia mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 14. Isaya 41 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindana nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli. Bwana anaendelea kusema nasi, usiogope, nitakusaidia. Tena Bwana anasema niko pamoja na wewe, mimi ni Mungu wako. Unachoogopa nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Yeye Mungu amesema atakusaidia katika hilo linalokutia hofu. Mungu amesema atakusaidia. Mungu amesema atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Atakuvusha, atakuwezesha, atakupigania, atakushindia mahali ambapo naona hauwezi. Utavuka, utaendelea mbele tena. Uliona safari imekwama, lakini yupo Mungu asubuhi ya leo. Mungu anasema anakwenda kukuvusha. Mungu anasema Wamisri unaoona hautaona tena milele. Haijalishi shetani aliona hasira vita kiasi gani, lakini yupo Mungu asiyeshindwa. Yupo Mungu anayeweza yote. Atakushika kwa mkono wa kuume, atakuvusha, atakwambia mwanangu, twende, wewe nimekuchagua. Amekuita kwa jina lako, usiogope, endelea mbele. Hata kama yapo yanayokuja, yanayopita katika ulimwengu huu, usiogope kanisa, yupo Mungu atakushindia, maana wewe amekuchagua uweze kumdhihirisha katika mataifa. Yeye Bwana atakusaidia, yeye Mungu atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Simama, endelea mbele.
Usitishwe na kelele za adui. Songa mbele. Amekuchagua yeye. Yuko pamoja na wewe. Ni nini kinasababisha unakuwa na hofu? Ni nini kinakusababisha unaogopa? Wakati ye Mungu neno lake limehakikisha.